Ndugu yangu, maana kazi haina maana kuliko ndugu yangu.
Mhm.
Kutoka hapo hata kutoka kwangu kwa nyumba inakuwa ni problem. Kwa nini? Maana yeye hapa saa zingine shida ikipigiwa simu, ndugu yako ako hivi, ndugu yako ni amelala kwa nyumba hata aamuki.
Mm. Mhm.
Mimi ikawa hata kwenda kutafuta kibarua kwangu ni ngumu, na ikiwa ngumu pia pale kwa nyumba, mimi nyumbani niko na bibi, hata hao bibi kukula tu ni ile kulima tu nyumbani. Unajua Ukambani hata hakuna mvua, hakuna nini, so ile kitu ilikuwa naona ni support nayo, hata nipate pesa naweza weka biashara hivi nijisimamishe, alafu ndio nizidi kulea huyo brother.
Mhm. Mhm. Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl.
Fehi. Hello, hello guys, it's a girl Fehi na leo niko maeneo fulani. Guys, kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na usisahau na kupiga kengele na kucomment na kushare pia. Kama kawaida, niko na guest na nataka nialike guest wetu wa leo hapa tu atuambie story yake, atuambie majina yake na atupe story yake. Acha nimkaribie ndio atupe story yake pale. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Martin.
So Martin, nataka uanze kutupia story yako pale. Umenipigia simu kaniambia kuna story ungependa kushare na sisi. Kuna mtu ataiwatch pale imumotivate, una understand? So ningeomba uanze kutuelezea story yako pale.
Mimi ni mkaaji wa Pipeline, lakini kuzaliwa kwangu nimezaliwa Machakos, Machakos County, Kangundo.
Aha. Mhm. Mhm.
Kutoka hapa Kangundo, mimi kuzaliwa kwangu mi mahali nimetoka mpaka ground yangu mahali nimezaliwa ilikuwa ni mboma ambao haina chochote.
Mhm.
Hiyo mboma tumesoma kwa shida kiasi ya kwamba kwa ile miaka ambayo ilikuwa ukisikia chapati ikinuka mpaka unaona hiyo ni kwa matajiri tu, unakimbia kwa matajiri, unasikia ni kama chapati imenuka mahali, unakimbia kuona kama iko unaweza nini.
Mhm. Yeah.
Ulikuwa unaona chapati very important kwako, lakini kwa hiyo miaka tumesurvive maisha tu ya kuhangaika, maana kiasi ya kwamba tulikuwa tunalewa na mzazi mmoja ambao ni mzazi wa kike, yule ni mama. Kutoka hapo nilikuja nikatoka nyumbani, tumezaliwa hapo, baba aliaga
Ngoja kiasi na baba mkiwa wadogo.
tukiwa wadogo. Sasa kutoka hapo tumekaa ile maisha tukitafutiwa na mama, mama anaenda anafanya kibarua mahali, anaenda ananunua tumaindi, kuja anatupigia hata ikiwa ina maharagwe.
Mhm.
Na kutoka hapo tukasurvive na hiyo maisha ya sita. Kutoka hapo tukaendelea na maisha kwa neema ya Mungu, kuja tukakuwa wakubwa. Kutoka hapo ndio nilikuja ikasoma mpaka standard 8. Kufika standard 8 nikaona maisha nyumbani ni ngumu, wacha nikuja Nairobi ni struggle nione kama nitapata kitu niende ilishe ama brother wengine wangu nimeacha
Mhm. Mhm. Wadogo wako ama?
wadogo wangu sasa.
Mhm.
Kutoka hapo ndio nilikuja Nairobi ikaanza kupambana kibarua ya mjengo. Hiyo wakati tulikuwa tunalipwa kwa kisiku, mjengo ulikuwa unalipwa 200.
Mhm.
Nikapanya panya nikapanya panya, tukikaa kaa, brother yangu mmoja akakuja hapa Nairobi, kiasi ya kwamba ilikuwa inakaa Sinai.
Mhm.
Hiyo Sinai nyumba ilikuwa inalipa 150, 200 hapo, 206, 205 hapo hapo karibu na leli.
Mwaka gani hiyo? Mhm.
Sasa kutoka hapo ndio brother yangu alikuja Nairobi, na yeye akikuja struggle aone kama yeye mwenyewe atanipiga support tusaidie ile mboma yetu. Sasa kukuja tukaanza kukaa na yeye, kukaa na yeye, ni kukaa na yeye na mimi ndio tunakula kwa hii 200 tu, na si ati ni kila siku. Kwa wiki naweza kupata mara mbili, ingine nakosa, na zingine kwenda kukopa.
Mhm.
Tukakaa na yeye siku moja, ndio yeye hakuwa alikuwa mgeni Nairobi. Yeye akazoea Nairobi, alikuja akakatwa panga na wakora kitu saa 3 saa 4 za usiku kichwa.
Mhm.
Mimi mwenyewe kwanza nikaanza shughuli ya kwenda kutafuta. Sasa ikawa mimi ni mtu wa mimi nataka kustruggle vile huyo ndugu yangu atatibiwa.
Mm.
Akapelekwa Kenyatta. Kenyatta akaenda akalazwa hapo kwa muda kiasi. Sasa ile nini pesa ikakuja ikatoka. Ilitoka kitu kama 300 to 400.
Mm.
Hiyo tukaenda tukaongea social workers, tukalipa sijui 30,000. Sasa mimi nikaenda ikaongea social workers, ikaongea na wao.
Mm.
Sasa ile kuona hao ni watu ambao hawana kitu, akaachilia ndugu yangu. Sasa hii nakaa na yeye kwa nyumba,
Mhm.
aongei, ameparalyze pande moja. Saa zingine ana paint, saa zingine nikiwa nimetoka imeenda kutafuta na pigiwa simu, naambiwa ule ndugu yako ndio huyo ako hapa ameanguka.
Mhm.
Saa hiyo kama nilikuwa nimezuia kibarua, mimi naachana nayo, niende nisaidie ndugu yangu, maana kazi haina maana kuliko ndugu yangu.
Mhm.
Kutoka hapo hata kutoka kwangu kwa nyumba inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Maana yeye hapa saa zingine ashinda nikipigiwa simu, ndugu yako ako hivi, ndugu yako ni amelala kwa nyumba hata haamuki.
Mm. Mhm.
Mimi ikawa hata kwenda kutafuta kibarua kwangu ni ngumu, na ikiwa ngumu pia pale kwa nyumba, mimi nyumbani niko na bibi, hata hao bibi kukula tu ni ile kulima tu nyumbani. Unajua Ukambani hata hakuna mvua, hakuna nini, so ile kitu ilikuwa naona ni support nayo, hata nipate pesa naweza weka biashara hivi nijisimamishe, alafu ndio nisidi kulea huyo brother yangu, maana mimi ndio nimemshikilia hata wa leo.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikiwa mahali atembea kichwa yangu inapikanga yeye. Mimi ni kama nakaanga kwa nyumba, kutoka inakuanga ngumu.
Mhm.
So hiyo kitu inanikula kichwa sana.
Mm.
Hata wakati mwingine ilikuwa naona mimi sifai hii dunia, maana naona mateso yote mimi ndio inaangukia. Mpaka mimi nikiomba sioni breakthrough. So mimi ningeona mnisaidie venye mnaweza niweze kusimama kibiashara, nijisimamishe mimi mwenyewe, nisaidie brother yangu na juu ako na madawa anatumianga ya kupaint. Akipaint za
Uko na watoto?
mimi niko na watoto, niko na bibi na watoto eh, lakini saa hii ni kama niliacha huyo bibi, maana yeye ako nyumbani na huyu nakaa na ndugu yangu huku, maana mimi huyu ndugu naona tu nikimwacha tu nikukufa anakufa.
Mhm. Mm.
Nikaona tu acha imsaidie mahali naweza, au pengine Mungu atachukua.
Mhm. So unamaanisha uendangi nyumbani kuona familia yako?
Sasa nitaenda nyumbani na ile pesa napata tunakula, hiyo pesa itatosha saa ngapi? Ya pesa yangu ni ya kustruggle huku na huku, hata pesa yangu haijulikani, kazi yangu ijulikani ni gani, ni ile tu nimepata.
Mhm. Na unaongeanga na familia yako, bibi yako, watoto wako?
Tunaongeanga saa zingine tunaongeanga
Mhm. Alafu
tunaongeanga saa zingine hata kama imepata 500 namtumia 200, 300 ndio kwa nyumba.
mhm.
Hata nyumba saa zingine kulipa ni shida. Saa hii niko na miezi kama 4 nilipi, maana hakuna kazi.
Na bado mamako ako?
Mamangu
Mhm.
wangu ako, lakini ni mzee sana, hata hawezi enda kutafuta, hana uwezo, hana nguvu ya kwenda kutafuta. Hata yeye anangojea tumletee.
Mm.
Lakini mimi unajua kwetu mimi ndio wa kwanza, mimi ndio naangaliwa kila mtu na mapato yangu ni hiyo.
Mm.
Pia brother yangu ndio huyo ndio mgonjwa, na pia vile vile tulikuwa tumeambiwa na daktari kutoka Kenyatta, hii shida yake alishonwa haraka, masaa yake ya hospitali ya operation iliisha na akashonwa haraka, akashonewa mfupa hapo ndani.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo mfupa ndio inafanyanga tu asiongee. So tulikuwa tumeambiwa na daktari kutoka Kenyatta tumtafutie pesa tumpeleke Spain huko madaktari wa ng'ambo, hao ndio wanaweza fanya hiyo operation, watoe hiyo mfupa.
Mhm. Mhm.
Ikitolewa hivyo, akishona akiwa akiendelea matibabu, yeye ata nini, ataanza kuongea na hiyo mambo ya kuparalyze atapona.
Mm.
So ikawa hakuna uwezo, hakuna kitu unaweza uza. Shamba ni ile kidogo, eka 2, eka 3, kuna wanaume tano.
Mm.
So ikawa Kwa shamba hatuwezi uza.
Pole sana.
Mm.
So story yako ni hiyo tu, na ungependa kusaidika.
Ningependa kusaidika.
Okay, ni sawa guys, thank you kwa kukuja hapa. Yeah, na kama nitakuwekea namba yako pale, kama kuna mtu yani angetaka tu kumsaidia, msaidie tu na 50, 100, chenye uko nacho tu atasaidika. Nitakuwa nikiweka namba yake pale na uweze kumsaidia huyu mzee. Uko na miaka mingapi?
Kuna miaka 45.
Na sasa hivi unafanya kazi gani?
Kazi ni hili ni hiyo tu ya jua kali tu, naamuka sijui mahali naenda, nasema Mungu uko mbele yangu.
Kazi kama gani?
Ya mjengo.
So
Ya mjengo naenda nikiona mahali wanajengwa naangalia kama naweza chukuliwa kazi tu ya mkono. Ile kazi saa hii imekuwa mbaya. Ukienda hapo unaambiwa kuja kesho, hiyo kesho ikifika ukienda hapo hakuna kazi. Inakuwa hivi, maisha inakuwa hivi, hata saa zingine unapata hata kukula ni ngumu. Ndugu yangu ndio yule ako pale, yeye ananingojea amefika. Anasema yeye mwenyewe anataka kukula. So saa zingine ni kukobakoba hapa kwa watu, lakini ile kitu ningeomba tu, kama ningepata pesa kiasi hivi niweke kabiashara tu yangu ya kujisimamisha, nikuwe nikikaa hapo nikiona naona ndugu yangu ndio yule pale, kuliko kushinda nikitoka hivi penye nimeenda kutafuta ndio napigiwa simu, ndugu yako amefaint kwa karibu na leli. Saa zingine hata anaweza kanyagwa gari ya moshi nikiwa hapo na ni ndugu yangu, kiasi ya kwamba unajua damu ni mzito kuliko maji. Sasa huwezi achilia ndugu yako akufe na ni ndugu yako.
Sure.
So hiyo kitu mi naogopa laana ya Mungu kuachilia ndugu yangu. So hiyo kitu hata saa hii kama imesaulika na familia yangu ya hiyo mambo ya ndugu yangu. So nikiona usaidizi naweza saidika kupitia kwa huyo brother yangu, ningesema ni asante.
Okay, ni sawa basi, watu watakusupport pale. Kama uko na kamia 50 yako, 20 bob yako, 1,000 yako, 500 yako, saidia huyu mzee aweze kusaidia brother yake pale, ako msick na nini, angependa aone brother yake amepona pale, pia yeye ni mtu mzima aweze kuenda kujitafutia.
Yes.
So mi nimeshukuru kwa kukuja hapa kwa show yangu. So tupatane tena kwa next video, na kama usisahau na kusubscribe na usisahau na kupiga kengele pale chini.